Tanga, Tanga, Haleluya, shiyi. Waje wabete, andoshe, atinye mikoro, agita, tanga, haleluya, tanga tanga yengo, tanga tanga yengo, wake up. Tanga tanga yengo, shetaji, kuja, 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 songa. Tanga tanga yengo, tanga tanga, haleluya. Wanjene barira, alenya khwirana mo, amoyo kwanje mwami Yesu, tanga tanga tanga, oh haleluya, haleluya. Taji na Baba wange, tanga tanga yengo.
Basi maandiko inasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala sio mwingine. Mtima wangu umezimia ndani mwangu, roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi tayari kunipokea.
Tazama mwili wa mtumishi wako, kaburi i tayari kumpokea. Kwa Yesu naomba na kuamini.
Wewe kelele hapana.
Hana nafasi hapa hapa. Haya. Mzee, songa nyuma kidogo. Haya. Ingia ndani, tengeneza hii. Mchungaji mmoja ingia ndani hapa. Asante. Nafikiri hii jeneza, hii kaburi linataka litengenezwe. So tutawasihi tufanye kazi ya kuhani, tumalize kabisa kabisa, alafu tutawacha mafundi wakifanya kazi yao. Ingia ndani kwanza, utaweka zile zenye zinatakana kwanza. Lete, lete, lete vile vitu ambavyo vinatakana. Fundi chap chap bwana. Geza ingine huko mbele. Basi ngojea kwanza kidogo. Kidogo.
Basi maandiko
Tayarisha tu.
inasema labda mtu atasema, wafufuliwaje wafu, nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandayo hauipi usipokufa, nayo uipandayo hupandi mwili wa ule utakaokuwa, ila chembechembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ni ya hewani, nyingine ni ya ndege na samaki. Lakini kuna mwili wa mbinguni,
Pakuo.
na mwili wa duniani. Lakini fahari yake ile wa mbinguni ni mbali, na fahari yake ule wa duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari kati ya nyota na nyota. Kadhalika kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika aibu, udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuishi. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza toka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama ilivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, Kwa maana u mavumbini wewe, nawe mavumbi utarudi. Baba wa mbinguni mtakatifu, tazama tumerudisha mwili wake Ruthi katika udongo aliyotwaliwa, na roho yake yuko mikononi mwako. Tuomba ya kwamba wewe utamweka mahali pema, amewacha jamii. Baba, unapohuzunika uwapanguze machozi yao, uwalinde, uwape tumaini. Roho wa Bwana watawale, kitu kibaya kapate kuondoa, kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi.
Weka mabati. Mabati hiyo.
Maandiko tena pia inasema, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na Bwana abariki maandiko. Maana mwili wote ni kama majani, fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na Bwana abariki maandiko.
Basi tukisimama hivyo, wale ambao mko na maua, wale ambao mko na maua songeni karibu. Hiyo maua tunataka tuiweke hapa. Hapa hapa. Yebala cha Yesu.